Haleluya. Ningependa niseme na kanisa kitu ambacho Roho wa Mungu anataka aseme na kanisa. Kuna siku nikiwa naomba, wakati naomba niliona nyumba ambayo imezungukwa ina giza, na rohoni ikawa ni kanisa. Na kilichokuwa kinaonekana ni kwamba kanisa limejifungia. Kanisa limekaa kanisani kwenye jengo, likizani kwamba limeitwa kukaa kanisani, lakini ukweli ni kwamba limedanganyika. Na ile alikuwa kanisa la Tanzania tu, kanisa kama kanisa. Kanisa linadhani kwamba lipo kwa ajili ya kutengeneza wachungaji, linafikiri kwamba lipo kwa ajili ya kutengeneza mapadri. Kanisa limebaki kanisani, na hivyo dunia imezidi kutawaliwa, dunia imezidi kuharibika, na kanisa halijioni kwamba kuna mahali linafeli. Uovu unapoongezeka, kanisa halioni kwamba kuna namna linafeli. Kanisa limejisahau, linaangalia idadi ya miujiza inayofanyika, linaangalia matawi ambayo limejenga. Kanisa limejisahau, na hii ni matokeo ya baadhi ya injili potofu ambazo zipo. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Tupo nyakati ambazo kama kanisa litasimama, kanisa la Tanzania, hasa kwenye kuelekea kwenye uchaguzi, kuna vitu vitatokea ambavyo hakuna Mtanzania anatamani vitokee. Ni kweli una uchungu na watu fulani, una ugomvi na mtu fulani, lakini vile vitu hata wewe vikishatokea ndo utajua kumbe uchungu ulikuwa ni wa kijinga. Sijui kama tunaelewana mpaka hapa. Sijui kama tunaelewana mpaka hapa. Hii vita inayoendelea sasa hivi kwenye taifa hili la Tanzania ni ya kiroho, sio ya kisiasa, sio ya kidini, sio ya aina yoyote unavyofikiri. Ni vita ya kiroho. Na usipokuwa rohoni, bahati mbaya ni kwamba unaweza ukatumika kama wakala na usijue. Yaani unaweza sukuma ajenda za shetani na bila kujua. Unajua watu wasio rohoni ukisema vitu kama hivi hawaelewi. Hawaelewi. Kwenye maandiko utakutana na Petro. Petro yupo anazungumza na Yesu. Yesu anazungumzia mpango wa wokovu. Alafu Petro anasema hautakufa. Yesu alimwambia shetani, toka shetani, nenda nyuma yake. Maana yake ni nini? Unaweza ukawa shetani bila kujua wewe ni shetani. Unaweza ukapinga ajenda za Mungu bila kujua unapinga ajenda za Mungu. Unaweza ukafanya ajenda za shetani bila kujua kwamba ni shetani yuko nyuma yako. Petro hakujua hilo, aliona anaongea vizuri kabisa. Bahati mbaya zaidi inaumiza ukiwa kanisani. Hizi sio nyakati za kuangalia wewe ni chama gani. Hizi sio nyakati za kuangalia dini. Hizi sio nyakati za kuangalia mkoa wako. Hizi sio nyakati za visasi. Hizi sio nyakati za visasi. Hizi sio nyakati za makasiriko. Kama hatutasimama, kuna mahali adui anataka kutupeleka. Kama hauta switch kutoka huko kwenye mtazamo huo wa kimwili ukarudi rohoni, I'm telling you, utakuwa wakala wa shetani. Utatumika na shetani. Kama hasira itakuwa chanzo chako wewe, kama utatanguliza hasira, kinyongo, sijui kitu gani kitu gani, utakuwa wakala wa shetani, kwa sababu ule ni mlango wa shetani kukutumia. Kanisa la Tanzania limekaa gizani, limekaa kanisani, limejificha, linadhani lililetwa kwa ajili ya kutengeneza wachungaji na mapadri tu na maaskofu. Maandiko yanasema wale waliopindua ulimwengu, dunia, wamefika huku nako. Ndio maana ukiangalia historia ya kanisa hapo mwanzoni, unaona kanisa lilikuwa na nguvu mpaka serikalini.
I'm telling you, ukweli ni huu hapa. Hiyo nguvu huwezi ukawa nayo kama umekaa kichama. Yaani kanisa umekaa unaangalia chama gani kije madarakani, kabila gani akae hapo, dini gani ikae hapo. Ukishakuwa na mtazamo kama huo, umezuia utendaji wa Mungu. Ni sawa na mtu ambaye ana uchungu alafu anamwombea mtu afe. Mungu ajibugu maombi kama hayo. Sasa ngoja niseme kitu kimoja. Viongozi wote kwenye taifa lolote wanapaswa kutoka kwenye kanisa. Lazima watoke kwenye kanisa. Huwezi ukasema kwamba utakuwa na nguvu na mamlaka. Umenielewa? Kama walio mamlakani wote ni wapagani. Na Biblia imesema watiini walio mamlakani. The problem ni kwamba aliye kwenye mamlaka hamtumikii Mungu. Then what will you do? Maana yake ni nini? Alafu baadaye unamlaumu nani? Kama kanisa aliandai viongozi, liko busy kuandaa wachungaji na kukaa humo ndani. What next? Ngoja nikwambie, wewe utakaa kanisani, yale ambayo yataamliwa duniani yatakudhuru na wewe. Alafu baadaye mtakuwa watu wa kulia. Ngoja nikwambie, kwa nini huu utabiri, unabii ambao ulitabiriwa wa hii mifumo ya dunia na kila kitu? Why? Because kanisa lilitoka. Yaani kanisa lilirudi kanisani. Hizi zamani hizi kanisa litazidi kurudi kanisani. Na kanisa likirudi kanisani, dunia imetawaliwa. The more dunia inatawaliwa, ndo baadaye wataanza kuwafuata na nyie kanisani. They have power, wana kiburi, hawamjui Mungu, wana kiburi, wana nguvu, wanakufuata kanisani. Wewe ambaye uko busy kusema kanisa halihusiani na siasa, kanisa halihusiani na nini. That is the problem iliyopo. Hebu imagine mawaziri labda wote ni wacha Mungu, wana hofu ya Mungu kabisa. Unadhani kuna mipango ya ajabu ajabu itapitishwa? Haitapita. Haitapita kwa sababu hayo ni malango. Na adui akimiliki hayo malango, maana yake anapitisha vitu vyake. Mnadhani kwa nini mataifa mengine yana ushoga? Kwa sababu kaweka watu wake adui. Adui akishaweka watu wake, kanisa litakaa tu linaangalia. Sasa nataka niseme kitu kimoja. Tanzania tupo kipindi ambacho kama kanisa halitasimama kuomba, kama kanisa, kuna changamoto inakuja ambayo sio ya kawaida. Na hivi vitu sivisemi tu because nimeviona. Haleluya. Na ngoja nikwambie, hivi vitu havihusiani na siasa. Hivi vitu havihusiani na kabila. Hivi vitu ni vya kiroho. Huu sio muda wa kanisa kuomba kwa miemko. Sio muda wa kanisa kuomba kwa uchungu. Yaani muombaji kabisa kanisani umeokoka, haleluya haleluya, alafu umepiga magoti unaomba. Wakati unaomba eti unaomba kwa kuangalia chama, eti chama fulani kitoke, chama fulani kiingie, au rais fulani aje, au abaki huyu huyu, au wewe hujajua tunachoomba ni nini. I'm telling you, hatugombani na watu. We are not fighting with people. Tanzania ili ipige hatua. Hey, Tanzania ili ipige hatua. Kuna madhabahu ambazo zipo kwenye hili taifa. Kama hazijavunjika hizo madhabahu, utatafuta kila aina ya rais. Yes, zile madhabahu zitasimama, zikiona ana msimamo zitaua. Zile madhabahu zitaua kama hazijashushwa hizo madhabahu. Do you think hii ni vita ya chama? Ni vita ya mtu? Ni vita ya dini? Sio, ni vita kinyume na madhabahu ambazo zimesimamishwa kwenye hili taifa. Hili taifa lilizindikwa miaka mingi sana ya nyuma huko. Na ndio maana ukifuatilia utaona watumishi wa Tanzania wakifika viwango fulani wote wanaporomoka. Wote kuna anga limewekwa hapo. Kuvuka hapo unahitaji neema. Ndio maana unaona wazee ambao walitembea na Mungu wanaanza vitu vya ajabu, wanaanza vituko.
Vya ajabu. Why? Kwa sababu vita iliyopo kwenye hili taifa, my friend, ni vita ya kiroho. Ni vita ya kiroho. Ndio maana hili taifa, mtu ukiinuka, mwanasiasa akiinuka akataka kwenda viwango vingine vya kimataifa, wanamuua. Kinachomuua ni nini? Ni madhabahu iliyosimamishwa. Tuko biza kupigania kanisa halijajua cha kuombea ni nini. Liko bize lina eti na jenyewe limesimama eti limekaa upande. Ngoja nikwambie, hata kama ukiwa ni kanisa ukawa mwanasiasa, hicho chama usifikiri ndo upande wako. Never ever. Hicho ni kifungashio tu. Hautafata vitu kwa sababu ni vya kwenye chama chako. Utafata vitu ambavyo Mungu anakuambia ufanye. Hata kama ukichaguliwa ukawekwa kuwa rais, usifikiri utasimama kwa hicho chama. Umenielewa? Utasimama kwa ajili ya mbingu. Sasa lazima tuelewe kanisa tunachopaswa kuomba ni nini. Kuna upinzani, kuna nguvu za giza ambazo zimepandwa kwenye hili taifa, zimetengeneza vikundi fulani, vimetengeneza madhabahu fulani ambayo lengo lake ni kuhakikisha hili taifa linaanguka. I'm telling you, sio swala la kushindana na mtu, ni swala la kuombea mtu. Kwa sababu huyo mtu anapingwa na madhabahu, kwa sababu hao watu wanapingwa na madhabahu. I'm telling you, hujawahi kukutana na mitaa fulani hivi kila anayefungua kanisa mchungaji anaugua, ana paralyze mpaka aje ambaye katumwa na Mungu kabisa. Hujawahi kukutana na eneo ambalo wachungaji wote ni walevi walevi? Hamjawahi kukutana nayo? Maana yake kuna madhabahu ya lile eneo, my friend, mpaka hiyo imevunjwa ndo mtu atasimama. Ndivyo ilivyo Tanzania. Utachagua mtu mzuri sana, akishakaa kwenye kile kiti ndo utajua. Utachagua mtu unayewaza, akishakaa. Maana yake nini? Kama kanisa litasimama kuomba kwa ajili ya hili taifa, kuombea viongozi, tukaanza vyama, kanisa eti na jenyewe lina chama. Who told you? Kanisa eti na jenyewe lina dini. Nani alikwambia Ukristo ni dini? Ukristo ni imani. Maandiko yanasema nini? Naye alitununua kutoka kwenye kila kabila, kila taifa. In short ni hivi, ukishakuwa Mkristo hauna kikundi. Kikundi chako ni mbinguni. Yaani kikundi chako ni Mkristo. Ndo hapo imeishia hapo. Huko kwingine huna upande. Hata ukiingia kwenye siasa, my friend, ni kweli utaenda chama fulani, lakini I'm telling you, ukifanyia kazi hicho chama, unamfanyia kazi Mungu. Maana yake hutasimama kichama chama. Watoto wa Mungu, taifa la Tanzania lazima liamke. Shangaa mtu ni muombaji, lakini yuko busy anaomba maombi ya miemko. Anaomba anasema waliniuzi sana, walinifanyia kitu kibaya sana. Sasa wewe, alafu wewe ndio unayefundishaga watu wasiombe kwa uchungu. Unategemea Mungu atasikia hayo maombi? Tunapiga kelele tu, tunapiga kelele kwa sababu tunaomba maombi tukiwa na uchungu. Tunaomba na maombi tukiwa na upande fulani. Unajua mapenzi ya Mungu ni yapi? Ukishaanza kukaa kwenye upande, yani ni sawa na hivi, unaomba upate mme, dada, unaomba upate mme, lakini tayari una mme, yani kwenye akili yako una mme tayari. Alafu unamwambia baba, mapenzi yako yatimizwe, fanya njia, fanya njia. Tayari una mme, una picha ya mme wako. Nataka John ndo anioe, lakini huko mbele unamwambia baba, mapenzi yako yatimizwe. Huo ni unafiki unaitwa. Ndicho ambacho waombaji wengi wanafanya. Wana vitu ambavyo yani wana upande wamekaa ambao sio sauti ya Mungu, hawajasikia popote, lakini wamekaa upande fulani. Kuna vitu wanatamani vitokee. My friend, paka moyo wako umekuwa neutral, umekaa katikati kwenye nafasi ya kanisa. Kwa sababu wewe tayari sio kanisa. Wewe ukishaanza kuwa na upande wa chama fulani, ushakuwa mwanasiasa ambaye sio rasmi. Hata Mungu hakutambui. Watu wanaomba. No, hatutaomba hivyo. Kama tutaomba hivyo haiwezekani. Ili taifa la Tanzania litasimama siku ambayo kanisa limesimama. Kama kanisa litasimama, na nikisema kanisa lisimama, sio kanisa kuanza kuamlia serikali.
Yaani automatic kanisa likishasimama, viongozi kule utaona wamesimama. Kwa sababu vita iliyopo sisi ni ya madhabahu za giza. Ikishapigwa madhabahu ya giza, manake hawana, that means hawa viongozi, kwa sababu ni mamlaka iliyotoka kwa Mungu, watakuwa influenced, watakuwa wanafanya maamuzi sawa sawa na msukumo wa Mungu. Lakini sasa hivi kuna madhabahu imekaa hapo na uhalali, kwa maamuzi yao wanafanya sawa sawa na hiyo madhabahu iliyosimama. Moja ya kitu ambacho nilionyeshwa ni roho ya kukatisha tamaa viongozi. Roho ya kukatisha tamaa viongozi. Anaingia na moyo kweli, yani kwamba anaingia na moyo, anaingia na moyo, anaingia na moyo. Alafu akishaanza adui anaanza kuinua midomo, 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 midomo. Ile midomo inaanza kuharibu moyo wake. Alafu ule moyo wa kufanya kujitolea kwa ajili ya taifa unaanza kuisha pole pole. Baadaye anasema liwalo na liwe. Ni I'm telling you the truth. Hicho ndicho kinachotokea kwenye taifa la Tanzania. Usiseme hatuna watu wa kuongoza taifa, tunao. Lakini haijalishi utamweka nani, kama kanisa halijasimama kushindana na hizo madhabahu, tutaendelea kusema tu oh, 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 oh. Kuna watu kazi yao ni kubadili rangi. Yaani unajua kuna mtu nyumba yake amepaka ya blue, akikaa wiki anapaka ya njano, haijachakaa, lakini tu anataka tu ibadilike, wala haoni faida, hajafanya, anataka tu ibadilike, hana sababu ya msingi. Do you think unasolve vipi matatizo ya kiroho kwa namna ya kimwili? Na huu ni unabii. Huu ni unabii. Huu ni unabii. Niliona kwenye ulimwengu wa roho, roho ya taifa fulani ambao mpaka sasa hivi lipo kwenye shida, ikiwa imelifunika taifa la Tanzania. Taifa la Tanzania halionekani, limefunikwa na ile roho, na ile roho inazidi kuexpand mipaka. Nikaona hii roho inachokuja kufanya, ikishaliteka, inataka kuharibu mahusiano na mataifa mengine. Na ngoja nikwambie, moja ya kitu ambacho kitafanyika ni vyombo vya habari, vyombo vya habari. Hii ni zaidi hata ya miezi 6 Mungu alinionyesha. Vyombo vya habari. Hey. Vyombo vya habari. Shetani ameandaa makombola kwenye vyombo vya habari. Kwa hiyo baada ya muda kama kanisa litaomba ndo mtaanza kusikia vitu vya ajabu. Kama tutakaa kuomba, tukakaa kukaa kivyama vyama, kukaa, we are looking for trouble. Kama hatutakaa kuomba, we are looking for trouble. Lazima kanisa libadilike. Kanisa, omba kile Mungu anakuongoza kuomba. Usiombe mihemko yako. Baba yako alikuwa ndio wa chama fulani, lakini kumbuka we baada ya kuokoka ulinunuliwa kutoka kwenye hicho chama. Maandiko yanasema naye alitununua kutoka kila taifa, kila kabila. In short, Biblia isingeendelea kutaja kila kitu. Ila nakwambia hivi, ulipookoka wewe hukuwa na chama. Ulipookoka wewe hukuwa na kabila. Ulipookoka hukuwa na dini. Ukristo sio dini, ni imani. Ni jambo la ajabu sana pale ambapo unasimama upande wa dini fulani. Ni ajabu sana, mtoto wa Mungu. Ni jambo la ajabu mno unapokaa upande fulani. Kanisa kama halitaamka likajua kwamba halina dini, halina dhehebu, tuna safari ya kwenda. I mean, kanisa lisipojua kwamba limenunuliwa. Ngoja niwaambie, unajua hata kanisani huku ukishashikilia dini sana, Mungu ushamwacha. Sio, unanielewa? Iko hivyo. Yaani kuna mtu anafuata taratibu za kanisani. Oh, kufanya hivi, kupiga magoti, usifanye hivi. Wewe. Akitoka kanisani kwa mganga. Why?
Yesu alivyokuja alikutoa huko kwenye dini. Wewe bado umekaa kwenye dini mpaka leo. Nenda kanisani kwa imani, sio kwa dini, kama Mkristo, sio mtu fulani. Biblia inaposema alitununua kutoka kila kabila, na dini ipo hapo. Umenielewa? Kwa sababu Yesu alizikuta dini. Na hawa watu wa dini ndio waliomuua. Unadhani walimuua wapagani? Walimuua watu wa dini. Watoto wa Mungu. Kama tutaendelea kuwa na mentality za kujiwekaweka kwenye vikundi vikundi, vikundi vikundi, we cannot go anywhere. Kwa sababu hivyo vitu ndo atavitumia adui kama silaha ya kuwapasua pasua. Badala ya kanisa lishikamane, mnaanza kuangalia, oh, lakini wa Pentecoste, wa Sabato, wa Katoliki wamefanya hivi, wamefanya hiki. Oh, lakini CCM, Chadema, sijui Chauma, wote Kafu, hiki na hiki, ACT, sijui Wazalendo, RDDD. Wewe sio, wewe ulinunuliwa kutoka huko kote. Soma maandiko vizuri uelewe. Ngoja nikwambie, hata kama utataka kuwa mwanasiasa unaruhusiwa, ila usiende kwenye siasa kwa sababu ya tamaa zako binafsi, kwa sababu umeona Mungu anataka. Lakini ukienda huko hata kama ni chama, kwa sababu lazima utapitia chama fulani, sababu Tanzania si hamna mgombea binafsi sijui. Utaenda, ukishaenda lazima ujue hivi, hautasimama kama mtu wa chama hicho. Yes, utasimama kama kanisa. You are a representative of a church. Kwenye mpangilio tulionao sisi kwenye ulimwengu wa roho, kuna Mungu, kuna mwanae, alafu kuna kanisa. Hapo ndo kwenye kanisa kuna ndoa etc. Umenielewa? Hatuna chama. Umenielewa? Hatuna dini, hapo haipo. Si tunaelewana? So hata kama utakuwa kwenye chama fulani, my friend, Mungu hakuoni kwenye hicho chama. He doesn't see you there. Hey, na wewe ukishakosea ukajiona, maanake utaanza kufanya mambo ambayo yapo kinyume na Mungu, na hapo ndipo mtakapopishana na Mungu. Utaanza kuwa shabiki wa mambo ambayo sio kweli. Watoto wa Mungu, kama kanisa litakaa kuomba kwanza, hiyo haya malango ambayo adui anayatumia sasa hivi yote itakuwa yamekaliwa na kanisa, yawe yamekaliwa na kanisa. Lakini kanisa sasa hivi limejifungia ndani, lina kuna uruhusi kwa mwanasiasa. Kina Danieli walikuwa wanasiasa, Yusufu alikuwa mwanasiasa, alikuwa anafanya nini? Ni kweli utasema zamani hakukuwa na vyama, hakukuwa na vyama, ni kweli. Na ndio maana hata wewe hata kama utapitia chama, you have to, ukishasimama hapo si mwanachama. Mungu ndo anatupiganiaga my friend. Ukisimama kwenye kweli wanaweza wakajikusanya wote na wasifanye lolote. Leo nataka nikwambie Mtanzania, achana na mambo ya chama, achana na mambo ya dini, achana na mambo ya kabila. Hayo mambo ndio yamesababisha matatizo makubwa. Hebu angalia vita vyote vinavyotokea, vyote duniani, vyote vyote, aidha ni ukabila. Iangalie Kenya ilivyoharibikiwa. Aidha ni udini, unanielewa? Udini na yenyewe ni lango la adui. Ukabila ni lango la adui. In short, vikundi vikundi ni lango. Adui akitaka kufanya kuwatawala anawatawanya. Si kama mnanielewa? Anawatawanya, anaweka kwenye vikundi vikundi, kwa sababu mkishajigawagawa hivyo mnakuwa hamna nguvu. Ndicho anachofanya Tanzania. Kanisa lazima likae liombe bila kuanza kuangalia mimi ni wa chama kipi, mimi ni wa dini ipi, mimi ni wa kabila lipi. Tusifanye hilo kosa. Na hiki ni kipindi cha kuomba. Ni kipindi cha kuomba. Ni kipindi cha kuomba. Ni kipindi cha kuomba. Hasa kuombea kiti cha urais. Kuombea kiti cha urais, kuombea kiti cha urais.
Kama hatutakaa vizuri, kama hatutaomba, adui atazingira taifa hili. Adui atapanda mapando ya ajabu. Achana na tabia hizo za kujiwekaweka kwenye vikundi. Huko kanisani bado ni shabiki shabiki. Unaenda kanisani kufanya nini? Hata Yesu mwenyewe, sisi sio mashabiki wa Yesu. Sisi ni wana, watoto wake. Hatuenendi kishabiki. Wewe, who told you? Alikuhubiria nani kwamba wewe Mkristo ni shabiki? Na uwe unabii kwa taifa hili la Tanzania. Waombaji wa Tanzania lazima wahame. Cha kuomba umejiwe. Ni kweli ulikosewa, ulifanya nini? Maandiko yanasema nini? Si usamee. Wapendeni maadui zenu. Why wewe ufati neno la Mungu na unasema upo kanisani? Kanisa linapaswa kutoka kanisani liende duniani. Yes. Tunahitaji wenyekiti wa vijiji, tunahitaji madiwani, tunahitaji, kwa sababu hayo ni malango adui anaweza kuyatumia kuingiza ajenda zake. Tunahitaji mawaziri, tunahitaji wabunge. Sisi tumeelewana mpaka hapo? Kwa sababu gani nikwambie, ukishakuwa mtu uliyeshikiliwa na dini na chama na nini, ukishikiliwa sana, huwezi ukafanya maamuzi ya Mungu. Ndio maana lazima ujielewe. Haleluya. Leberando skelimanta okosila mande lebo shante rakusa mande lebo koli. Mkristo hana kikundi fulani. Mkristo hana dini. Mkristo hana kabila. Mkristo hana chama. Mkristo hana jinsia. Nadhani Mungu akikuangalia na kuangalia wewe ni mwanamke, kwa hiyo nifanye hivi. Never ever. He sees a spirit. Mbele za Mungu, Mungu anakaa rohoni. Na kwa sababu yupo rohoni kwenye ulimwengu wa roho, anapoangalia anaiona roho yako. Roho haina jinsia. Roho hazina jinsia. And therefore, mbele ya Bwana huna jinsia. Mbele ya Bwana huna chama. Mbele ya Bwana huna chochote. Mungu anaangalia moyo wako tu. Umeniegemea. Unafanya kile ambacho naagiza. Wewe ukishaanza kujiwekaweka kwenye hayo maombi yako, umeshajipaka rangi fulani ndani yako, my friend, unachelewa. Umejipaka rangi ya kijani, umejipaka rangi nyekundu, umejipaka rangi ya unachelewa. Utaanza kufanya mapenzi ya wanadamu na sio mapenzi ya Mungu, na maombi yako hayatajibiwa. Ni kipindi cha maombi kama taifa, kuombea uchaguzi, kuombea uongozi, kuombea hata kanisa na yenyewe inahitaji lijiombee, kwa sababu na kanisa na yenyewe linaanza, adui anakuboost, anakuweka upande fulani, wewe unakaa upande fulani, unapewa chama fulani, unakaa kwenye chama fulani, pewa kabila fulani, unakaa kikabila, kidini. Ongea kile Mungu amekuagiza kuongea, usiongee vya kwako. Karabo shantalabakoria. Ujumbe huu wafikie watoto wa Mungu wote ambao wana mapenzi mema na taifa hili la Tanzania. Tunapaswa kuomba kwa ajili ya taifa hili. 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 Kila mmoja anapaswa ajue hiki, kwa sababu kama hautajua hiki utajikuta unajiingiza kwenye vikundi vikundi ambavyo havitakusaidia zaidi ya kuingia kwenye laana. Maandiko yanasema heshimuni mamlaka, tiini mamlaka. Warumi 13:1. It is not time ya kushindana na mamlaka fulani. No, no, no. Sisi tunapigaga magoti alafu vitu vinatiki kwenye ulimwengu wa mwili na roho. Matatizo yapo kwenye ulimwengu wa roho. Wewe unataka kuyasolve kwenye ulimwengu wa mwili, hauwezi ukayasolve. Tatizo ambalo lipo kwenye ulimwengu wa roho tunalishinda kwenye ulimwengu wa roho. Piga magoti ukiwa huna uchungu, ukiwa huna kikundi, ukiwa huna upande. Ufanye kile ambacho Roho wa Mungu ataachilia ndani yako.